Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, darasa la leo ni zuri sana, ni somo zuri sana. Nikuombe kwanza kabisa usiache kulike darasa la leo ili tuone wangapi mmeelimika na kufundishika kwa darasa hii ya leo. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe mapema kabisa subscribe ili uweze kupata faida kubwa katika darasa hizi ambazo kwamba tunazileta katika chaneli yetu hii. Leo tunasema kwamba kichwa cha habari, mijusi hii ikiwemo katika nyumba yako, basi tegemea madhara haya yatakufika. Tegemea madhara haya yanaweza yakakupata mijusi hii ikiwemo katika au mjusi huyu akiwemo katika nyumba yako. Kwa nini tumzungumzie mjusi? Hapo ndo tega masikio kwa makini sana uweze kunisikiliza vizuri na uweze kunielewa biidhnillahi taala. Ndugu yangu Muislamu, kuna viumbe Mtume wetu Muhammad ametuamrisha hawa tuweze kuwaua. Kuna baadhi ya wadudu hawa tumeamrishwa kuwaua. Mojawapo ni nyoka, nyoka mweusi ama nyoka, na mdudu wa pili nge, na huyu mjusi kafiri. Hawa tumeambiwa tuweze kuwaua. Ndugu yangu Muislamu, ni kuombe, kwa nini leo tumzungumzie mjusi kafiri katika nyumba? Mjusi kafiri ana madhara mengi sana, lakini leo nataka nikupe madhara moja tu. Mjusi kafiri ni miongoni katika wadudu wanaoleta hasadi katika nyumba, wanaoleta hasadi katika nyumba. Na hii hasadi, ndugu yangu katika imani, hasadi iko mara mbili. Hapa nakuomba vile vile nitegee masikio yako kwa makini uweze kunisikiliza na uweze kunielewa. Iko tofauti ya kijicho na hasadi. Kijicho ni sumu mbaya inayotoka katika macho ya mtu moja kwa moja, hiyo ndio kijicho. Alafu hasadi ni sumu mbaya, kijicho ni sumu mbaya ya jicho inayotoka kwa mtu moja kwa moja, lakini hasadi ni sumu mbaya ya mdomo inayotoka kwa mtu moja kwa moja. Hasadi. Na ndio maana Muislamu unapotaka kusifia kitu cha mtu, basi kuna dua ya kusoma kwanza, alafu kasifia. Aidha kumsifia mtu, aidha kusifia chombo cha mtu, basi kuna dua maalum ya kusoma, kisha baada hapo unaweza ukasifia. Watu wengi hatuzielewi dua hizo. Ndugu yangu, hasad na kijicho madhara yake yanalingana, ni mamoja. Madhara yake ni mamoja. Na mimi leo nitaizungumzia huyu mdudu huyu mjusi ambaye kama atakutazama wewe usoni, basi anaweza kuna asilimia 90 mpaka 80 au 80 mpaka 90 za kuweza kukusababishia hasad, licha ya madhara mengine ambayo alikuwa nayo, lakini mojawapo ni hasad. Jihadhari sana kama nyumba yako ina mdudu huyu ambaye ni mjusi kafiri. Kuna mjusi kafiri, ndio maana tukaambiwa hata unapojiangalia kwenye kioo, basi kuna dua maalum ya kuisoma kipindi ambacho unajiangalia kwenye kioo. Kioo unacho vile vile unaweza ukajiangalia ukajiletea hasadi hata wewe mwenyewe katika kujiangalia na kioo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mjusi kafiri akikaa katika nyumba, basi madhara yake ni sasa. Hii hasadi ukiipata sasa inakaa katika maeneo makuu mangapi? Matatu. Eneo la kwanza kabisa, hasadi inaweza ikakaa katika uso wako, inaweza ikakaa katika uso wako. Hasadi kama inakaa katika uso wako, shekhe wangu, ndo nafikia hatua unachukiwa sana, tena mpaka na watu wako wa karibu, mpaka na watu wako wa karibu wanakupendi. Inafikia hatua pengine hata mkeo katika nyumba hakupendi, wanao katika nyumba wanaweza kukuchukia, sehemu ya kazi unaweza ukachukiwa. Hiyo hasadi imekaa wapi? Imekaa katika uso. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini vile vile hasadi mtu anaweza ikampata ile hasadi ikaingia katika maradhi, maana mtu ikampata Ile hasadi akawa anauma maradhi yasiyojulikana, na hii ilimpata Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Aliteseka sana Nabiullahi Ayubu alayhi salam, alihangaika sana Nabiullahi Ayubu alayhi salam baada ya kupatwa na hasadi. Wote mnafahamu kisa chake ni kirefu, ni kikubwa, wengi mnafahamu huyo Nabiullahi Ayubu. Hiyo ni sehemu ya pili, lakini sehemu ya tatu, hasadi inaweza mtu ikampata ikakaa katika upande wa uchumi. Katika upande wa uchumi ndio utakuta biashara zako zinaenda vibaya, mali zako zinafilisika, kipato kinapungua, mambo yako magumu. Hasadi shekhe. Sasa tunamzungumzia mdudu huyu, anaweza akawa sababu ya kukuletea wewe hasadi katika nyumba. Kwa hiyo ukimuona huyu mdudu, watakiwa wewe umuue ili kujikinga na madhara haya ya nini, ya hasad. Nitawapeni mfano tu, achilia mbali huyu mdudu chungu, huyu mdudu mjusi kafiri ambaye tumemweleza hapa. Hasadi, hata kama kuna mtu kafanyiwa katika nyumba yenu, mfano mnaishi nyumba watu sita, watu saba, watu wanane, hasadi hata kama kuna mtu kafanyiwa katika nyumba yenu, basi wallahi yale madhara yanawapateni wote mliokuwa ndani. Yanawapata kivipi madhara yale? Yule midhali kafanyiwa hasadi na mnaishi naye pale ndani, basi mambo yenu nyinyi yote yanavurugika. Wallahi ladhimu iwe, chunguza, angalia jambo haya, mara nyingi yanatokea sana katika familia, mambo yenu ndani mle yanavyo. Lakini yule mtu akitoka labda kasafiri, ameenda sehemu nyingine kukaa, labda kwenda mji mmoja kwenda mji mwingine, akiondoka yeye pale ndani, mtaona mazingira yenu yako vizuri, mnakwenda tu vizuri, maendeleo mazuri. Lakini akirudi yeye, basi mambo yanaanza kuwa magumu. Wako baadhi ya watu tunaishi nao tayari wameshafanyiwa hasad, lakini hawajui kama wao wanaishi na hasad katika majumba. Ni hatari sana hii shekhe. Hii hata kama labda mnafanya kazi kwenye kampuni moja, lakini kuna mwenzenu mmoja wapo labda ikafanyiwa hasadi, basi kila kazi mtakayeshirikiana na yeye, basi kazi hiyo haiwezi kwenda vizuri. Kila mpango mtakayepanga na yeye, basi mpango huo hauwezi kwenda vizuri. Kwa sababu gani? Mmoja wenu ndani yake amefanyiwa hasadi. Ni hatari sana hii shekhe, na ndio maana Waislamu lazima tujifunze namna gani ya kuweza kuiondosha hasadi katika miili yetu. Na leo nitawapeni njia rahisi sana. Yaani njia hii ni simple sana, ambayo hutumii nguvu kubwa, hutumii kazi kubwa. Ni njia simple tu ambayo kila mtu anaweza akaiweza na akaifanya. Cha msingi wewe isikilize hii video mpaka mwisho ili ufaidike ni njia gani ambayo leo tunakwenda kuitumia ya mtu kuondokana na swala hili la hasadi. Ni mbaya sana shekhe. Kwa hiyo mjusi kafiri katika nyumba yako, ndugu yangu, kimuona mjusi kafiri anafaa kuuawa. Lakini vile vile Muislamu unapokwenda kuangalia kioo, basi kuna dua maalum Muislamu atakiwa aisome kipindi ambacho yeye anaangalia kioo, kwa sababu kina madhara ndani yake na kina mambo ambayo kwamba mtihani ndani yake. Kwa hiyo nitakuja nikuleteeni dua hii baadaye katika darasa lijalo. Ehe, dua gani Muislamu aisome pindi anapoangalia kioo? Huyo mjusi tunamzungumzia ambaye anaweza akaleta madhara, akaita hasadi katika nyumba. Nimemzungumzia mjusi na nikamzungumzia mtu, inawezekana ndani mwenu kuna mtu kafanyiwa hasadi, basi mambo yakawa yanaharibika ndani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, na hapa ndo nisikize kwa makini sana sasa. Hapa ndo nisikize kwa makini kwa sababu kuna faida kubwa ambayo unaweza kwenda kuipata katika jambo hili la pili sasa, la jambo hilo ninalolieleza. Jambo la pili, inawezekana pengine asiwe mtu, pengine isiwe mjusi kafiri katika nyumba yako. Jambo la pili, pengine wewe unamiliki chombo, aidha unamiliki gari, aidha unamiliki majumba, aidha unamiliki pikipiki. Vile vile pikipiki yako, gari yako inaweza ikafanyiwa hasadi, inaweza ikafanyiwa hasadi. Na gari ama pikipiki ikifanyiwa hasadi, shekhe wangu, ni mtihani kweli kweli sana tu. Na ndio maana mara nyingi ukiwa na chombo wewe mfano pikipiki, ukiwa na chombo wewe mfano gari, basi kifanyie dua ili kukikinga na swala zima la hasad. Kifanyie dua shekhe, kifanyie dua. Najua nyewe wala sio nzito, ni nyepesi sana. Kishike tu chombo chako, alafu sema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubartaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jiblataha alaiha. Utaomba dua hiyo, ni ile dua ambayo mtu anaomba katika ndoa ile.
Basi utakwenda kuisoma aidha kwenye gari yako, aidha kwenye chombo chako cha pikipiki, aidha chochote kile ambacho kwamba unakimiliki katika aseti yako, ukahisi kwamba hichi kinaweza kikafanywa hasadi, basi kifanyie dua hii: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jibrataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabrataha alaiha. Utaomba dua hiyo biidhnillahi taala, ili kukikinga, ili kukilinda chombo chako kutokana na hasad. Sasa ngoja nikupe sasa namna gani unaweza ukaiondosha hiyo hasad. Nataka nikupe njia nyepesi ambayo si ya kuzunguka, yaani huna haja kwenda kutafuta mzizi, kutafuta dawa. Lengo langu hapa tunazungumza haya sio kwa ajili ya kupata pesa, labda niseme hivi afu nikutangazie dawa hii shindwa. Hapana, mimi nataka nikuelekeze, ukiweza wewe mwenyewe kafanye biidhnillahi taala, kama tayari ushakumbwa na hali kama hii. Hasadi mbaya sana, na ndio maana mara nyingi kama unataka kusifia kitu cha mtu, basi anza na neno masha Allah. Masha Allah ni zuri sana ukaanza na neno hilo kuliko ukasifia tu, labda ukuta mtoto wa mtu mzuri nyumbani kwake wasifia, mtoto mzuri huyu. Mtihani sana shekhe, muda mwingine huwezi kujua mdomo wako una sumu gani, huwezi kujua macho yako na sumu gani. Ni hatari sana shekhe. Kwa hiyo nataka nikuelekeze njia fupi sana ambayo unaweza ukaiondosha wewe hasadi hata wewe mwenyewe na bila kutumia dawa ya aina yoyote. Chukua maji kwenye beseni kubwa, kwenye beseni la maji lile kubwa, chukua maji. Ukishachukua ile maji yako, yasomee Suratul Fatiha mara 41. Yasomee Suratul Fatiha mara 41. Wakati huo pumzi yako inaangukia mle katika yale maji wakati unasoma mara 41 unasomea. Baada ya hapo utayasomea Qul a'udhu birabbin nasi mara 41. Baada ya hapo utayasomea Qul a'udhu birabbil falaqi mara 41. Baada ya hapo utayasomea Qul huwallahu ahad mara 41. Baada ya hapo utayasomea Qul huwallahu ahad mara 41, Suratul Nas mara 41 na Suratul Falaki mara 41. Baada ya hapo utasomea la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hii nayo utaifanya mara 41. Ukishakamilisha mpango huo ukafanya mara 41 kwa kusomea hayo maji, ndiyo yule mtu ambaye aliyefanyiwa jambo hilo la hasad, basi mnaweza akaenda kutumia maji hayo kwa njia ya kukoga. Na hapa nikupe faida ndugu yangu katika imani, hapa nikupe faida kubwa ndugu yangu katika imani. Na kabla sijaendelea vizuri, niwajulishe tena ndugu zangu, kuna kitabu cha dua ambacho tumesema tunakitoa kwa gharama shilingi 10,000. Kitabu hicho kinaitwa Silaha au Siri 10 zilizojificha katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Si kitabu kinaitwa Siri za Dua ya Basmala, Siri 10 za Dua ya Bismillahi, ambacho kitabu hichi kimekusanya mambo mengi sana katika dua Bismillahi. Kina dua zaidi ya 30 kitabu hiki, na mwishoni kabisa tumeweka dua kwa ajili ya wanafunzi. Samahani, ngoja ipite hii kitu kwanza, alafu tuje tuendelee inshallah. Ngoja ipite hii kitu alafu tuje tuendelee. Na mwishoni kabisa tukaweka dua ya wanafunzi wale ambao wanafanya mitihani, na kwa ajili ya mitihani kufaulu na kwa ajili ya kuongeza ufahamu katika vichwa vyao. Mwenye kuhitaji kitabu hiki inshallah atapiga namba hizi hapa 0785 11 76 79, 0785 11 76 mwisho 79. Atapigwa na ataelekezwa namna gani. Lakini kitabu hiki kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF, kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF kwa maana watatumia wale ambao wanaitumia mtandao wa WhatsApp. Ukiwa unatumia WhatsApp, basi inshallah utakwenda kupata kitabu hicho biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatumia tena hiki unakipata kokote duniani uliko, uwe Ulaya, iwe hapa Afrika, uwe mkoani, wapi, kitabu hiki utakipata kwa njia hiyo ya WhatsApp, kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo gharama yake ni shilingi 10,000 na kitabu hiki kitapatikana siku ya Jumatatu ya tarehe 18 mwezi huu wa 8 inshallah. Kitabu hicho kitakuwa kiko hewani na kitaanza kupatikana biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, inshallah chukua hayo tulazungumza, jihadhari na mdudu huyo na nenda kafanye kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tutakwenda kuishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho.
Na tukutane katika darasa lingine lijalo zuri kabisa la kuzungumzia faida za surati Zilzala. Usikose darasa hili kufuatilia ili ufahamu faida za suratu Al-Zilzala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.